Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kusajili bidhaa mpya kwenye software yetu ya Bookkeeper, sawa? Haijalishi ni aina gani ya biashara, lakini hatua zinafanana au steps zinafanana. So mimi nitakuja tu kwenye hapa kwenye hii session ya inventory, nita click hapa inventory item, nita click hapa new inventory item. Ikumbukwe hizi ni item au vitu ambavyo vipo kwenye database au katika duka lako au katika eneo lako la kibiashara. Mimi nasajili mpya, nita click hapa new inventory item. Sawa, nitaipa dawa. Mfano database yangu mimi ina bidhaa au bidhaa za kifamasia, kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo mimi nitasema tu test dawa, ndio jina la dawa yangu au jina la item yangu. Sababu sina barcode scanner, hizi nitaweka tu options. Sawa, labda hii inapimwa katika mfumo wa maboxes na hii ni optional, mimi nitaacha. Tuchukulie labda mimi ninazo 20 muda huu nimezileta sokoni ili nizizungushe nione mfumo zitanunuliwa aje. Nimepokea tarehe 17 leo. Sawa, alafu nimenunua moja shilingi 1,500. Sawa, kwa hiyo hizi 20 itakuwa shilingi 30,000. Sawa, kwa hiyo 30,000 ndio jumla ya pesa ambayo nimetoa kupokea hizi test dawa box 20. Minimum order quantity, hebu zikifika mbili ianze kunipa taarifa kwamba huu mzigo umeisha au unakaribia kuisha. Baada ya hapo nitakuja kuweka purchasing price. Kwa kawaida huwa tunaweka purchasing price iwe sawa na initial cost slash unit. Sawa? Na press enter, nabonyeza tena enter na kuja kwenye default sales. Mimi naiuza shilingi ngapi? Tuchukue labda mimi naiuza shilingi 3,000. Nabonyeza enter. Nikibonyeza enter maana yake nakuja kusave. Sasa kumbuka kwamba hizi sehemu ambazo nimejaza ndio sehemu za msingi sana, sawa, ambazo unapaswa kujaza. Baada ya hapo tu ni una save. Ukisha save ile item inakuwa iko created, sawa. Nita exit tu hapa. Nikija sasa hapa nikireload au nikirefresh, hebu niitafute hiyo item ambayo nimeisajili, itaonekana test dawa. Kwa hiyo unakuta test dawa inaonekana. Hivyo ndivyo tunavyosajili item kwenye Bookkeeper.